Wanahabari wenzangu kwenye mkumbo huu wa Kiswahili, bila shaka huwa tunaye Ahmed Bahajj ambaye yeye kazi yake ni kuja tu mitaani pale ulipo na kuweza kuchukua baadhi ya hisia zenu ambazo tunazijumuisha katika kipindi hiki. Bahajj, karibu sana, labda uarifu tu watazamaji wetu leo unatujia kutoka wapi?
Shukran sana mwenzangu Ali Manzi kutoka Nairobi. Leo nakujia moja kwa moja kutoka Mombasa County. Tupo katika eneo bunge la Mvita, na huku tunajua kinyang'anyiro hiki wakati zamani alikuwa ni mbunge ni wa sasa Abdulswamad, lakini yeye anawania kiti cha ugavana. Kwa hivyo tumesalia na wiki mbili, siku 14. Aliyefanya itakuwa ndio wakati wake wa kuvuna, aliyekosa kufanya atakula huu. Wako watu watakula kwa matonge, wengine watakula kwa kujiramba, yani ndio watakosa kura na viti kuvipoteza. Yote tisa, leo tunataka kuzungumza na wananchi watoe maoni yao kuhusiana na swala hili la uchaguzi mkuu, lakini muhimu amani, usalama na uwiano, macho yote yakikodolewa kodo kwake mwenyekiti wa IEBC Bwana Chebukati. Lakini je, wananchi wenyewe wana yepi ya kutuambia kutoka hapa Mombasa? Wasikilize, nifuate. Haya, niko katika bunge hili la Polani, ni mahali maarufu hapa, kunajulikana kwa wanasiasa wananchi wanakuja kupiga siasa zao. Haya, hamjambo bwana, yuko wapi yule rafiki yetu yule? Aha, salamu alaikum. Wewe nimekusikia ukisema sana ya kwamba mambo unayofuatilia kwa karibu. Kwanza habari gani?
Salama sana. Majina yangu ni Jacob Mushendo Mwangi, mtetezi wa haki za kibinadamu kupitia kwa shirika la Heart Passion International Mombasa. Ningependa kusema habari ya uchaguzi ambao tunaoelekea tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, kwamba tunaamini Mungu kwamba utakuwa uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao ni huru na uchaguzi ambao utaweza mtu yeyote akitaka kupekua ajue ukweli baadaye, utakuwa uchaguzi wa aina hiyo.
Ndio. Okay.
Nataka kuongea kidogo tu kuhusu sarakazi ambazo ziko kati ya IEBC na DCI.
Gonga chap chap, gonga gonga chap chap.
Ningependa kusema hivi, tunajua vizuri sana kwamba nchi ya Venezuela ilikuwa na utofauti wakati wa uchaguzi na kukawa kwamba rais ambaye alikuwa mamlakani hakuweza kutoka. Kwa hivyo tukajua kwamba waliweza kuongeza vyeti vyao vya usafiri kwa miaka 5. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kile ambacho DCI anatuambia si cha kweli. Ni vizuri apekue, ni vizuri atafute ufafanuzi na ni vizuri aambie Wakenya ukweli, kwa sababu tunaelekea na tunaona kwamba hamaki za watu na hata ile hasira ndiyo inayosababisha vita vya baadaye.
Haya, punguza jazba.
Asante sana.
Shukran kwa maoni yako Rastaman Wagwan.
Yeah. Mimi naitwa Ruben Mutua Mwanzia. Niko Mombasa lakini natoka Kitui County.
Utapiga kura Kitui wewe, utapiga hapa.
Nitapiga kura hapa PHC.
Okay.
Na mimi nasema uchaguzi bila noma. Na tuko hapa Mombasa hakuna mambo ya shida. Kitu tunangojea ni uchaguzi tupeleke Ruto ndani.
Hakuna noma. Haya. Kwa hivyo
Unanielewa? Kwa hivyo kitu nataka kuzungumzia mambo ya IEBC na Kinoti. Kinoti tunajua ni mkubwa wake ni Matiang'i. Matiang'i tunajua haelewani na Ruto. Tunajua Matiang'i ni mdogo wa Uhuru mwenyewe. Na tunajua Uhuru vile anamfanya. Ile iko ni sarakasi.
Haya.
Ya Matiang'i huyo Chebukati afanye kazi yake, atuletee Ruto tuende naye ndani.
Haya. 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 Rafiki yangu mambo.
Kwa majina ni James Okech, mimi ni voter wa hapa hapa Mombasa.
Aha. Ndio.
Maoni yangu this time round kwa hii kura ambayo tunaenda, kama kuna mtu anapotosha Wakenya kwa hii election tunaenda ni IEBC, Mr. Chebukati. Kwa nini? Hatujawahi kuona tangu nianze kupiga kura kwamba documents za election zinabebwa kwa private bag na tena haina any security. Alafu anatokea kifua mbele anasema these are my officers, ni watu wangu hawa. How comes watu wako hao ni vipi walikuja wakileta documents ambao maofisa wako pia hawajui imebebwa, hawajui zinakuja?
Sasa tunatakaje pendekezo lako yeye?
Pendekezo langu kama nje wana Kenya, Mr. Chebukati atoke rasmi kwa wananchi aseme kwamba ameshindwa kazi, a resign, mtu mwingine achukue usukani.
Saa hizi baba, bado siku,
Yes.
Na uchaguzi je?
bado wiki mbili.
Bado tuko na siku 14. Bado tuko na siku 14. Na watu kwa wanaenda walipokuwa katika meza wakihojiwa nani ataqualify kukuongoza IEBC, walikuwa watu 4. I think number 2 yake inaweza chukua usukani na aendeshe nchi.
Haya we, haya.
Aendeshe election.
Na wewe unasemaje? Jina lako unaitwa nani kwanza bro?
Kwa majina mimi naitwa Henry, mimi ni mkaji hapa Mombasa na kaa Mikindani. Kura yangu naipigia Amani Primary School Mikindani.
Okay. Hebu niambie kulingana na jinsi mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa, kila mmoja na maoni yako.
Yeah.
Wewe unaonaje kwanza, salama ipo, unaridhishwa na kila kitu?
Kwa upande wangu sijaridhika na yale maneno ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Manake tunashuhudia sana wakati wa uchaguzi kuna kuanga na maneno. Kuna kuanga na vitu zinajitokezea. Kama sasa hivi tushashuhudia mambo ya makaratasi imetoka Venezuela, wameshikwa na Chebukati anasema ni watu wake, tena anasema waachiliwe. Sasa hapo ndio tunashindwa kuelewa. Mtu amepatikana na vifaa vinafaa viwe na serikali, alafu wewe unasema ni watu wangu waachiliwe. Sasa sisi kama wananchi tunashinda kuelewa ni kitu gani inaendelea.
Okay.
Chebukati anafaa jue nchi hii iko kwa mikononi mwake kwa sasa hivi. Damu ikimwagika itamwagika kwa ajili yake yeye.
Lakini kwa safari hii tuna imani kwamba damu haitamwagika.
Kama sisi wananchi tulikuwa tumependelea hivyo, lakini jinsi tunaona vitu vinavyoenda hatuna uhakika. Hatuwezi kusema haitamwagika ama itamwagika.
Tuombe isimwagike bro, sawa?
Hiyo ndio
Lakini unavutiwa na nani katika uchaguzi mkuu kwenye sera?
mimi ni Azimio damu. Mimi ni mtu wa baba na baba ni baba na mama.
Baba na mama. Jomba lake, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Mimi safi sana baba.
Hali yako?
Mimi naitwa Wilson na niko na machache tu kuhusu IEBC.
Ndio. Ndio.
Na la kwanza ningependa kuambia bwana Chebukati acheze kama Chebukati, awe kama refarii, asikubali player mwingine atoke kwenye timu nyingine amuonyeshe njia ya kupita.
Au vipi?
Chebukati awe katika laini ya kuhakikisha Kenya hii itasimama imara kabla na baada ya uchaguzi.
Kwa hivyo huna hofu na makaratasi ya Venezuela?
Makaratasi ya Venezuela ndio imenifanya niseme hivi kwa sababu kama serikali kupitia kitengo cha DCI walinasa watu watatu wageni ambayo si wa Kenya hii, si wananchi wa Kenya, na wakapatikana na makosa, ni Chebukati angelikuwa mtu wa kwanza na kwa kutoka na kusema bwana, hao walioletwa ni watu wangu. Ameacha mchezaji anakuja na kuwa msemaji wa shirika la kitengo cha IEBC. Mimi ningependa kusema hivi, IEBC ifanye nafasi yake. Siku ya pili, familia ya Chebukati walikuja kwenye social media wakasema tuwaombee walindwe wasimwagike damu kwa sababu ya bwana yake Chebukati.
Malizia na wewe turegeshe studio.
Wakati huu watu jina kwa majina naitwa Joshua Omondi, nakaa hapa Mombasa na mimi ni mpigaji kura wa hapa hapa, nilipiga hapa hapa
Jina. Ndio. Kura iliyopita ulipiga hapa? Hali iko vipi kwanza hapa katika kiti cha ugavana?
kwa kiti cha ugavana. Mambo naona ni shwari hapa, naona ni Azimio tu, na hapa naona ni chungwa itafanya mambo yake, hapa ni machungwa itafanya mambo yake.
Okay.
Alafu na pia mwenye kulaumiwa hii shida ikitokezea itakuwa ni Chebukati, manake Wakenya wote wako na imani na yeye, ambaye kimes, si unaona kama kule watu wanapigana huko nje, huko nje.
Okay. Ndio.
Sasa shida ikichipuka itakuwa hapa tena, tusipate shida kama hii. Sasa unaona wananchi walikuwa unga imepanda, shida kama hizo. Sasa tukipigana hapa kwetu tutakosa hata chakula chenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo inafaa Chebukati arudishe akili yake timamu kabisa.
Sawa sawa. Na kulingana na jinsi hali ilivyo leo kufuatia matukio haya ya Venezuela makaratasi, kidogo wananchi wameanza kuwa na mushkil na wasiwasi, lakini manta hofu, nadhani kila kitu kitasuluhishwa. Tumalizie wawili wengine turegeshe studio. Boss, haya niambie na wewe.
Kwa majina naitwa Kamende Katunga, mimi mkaaji wa Mombasa, napiga kura hapa Mombasa. Kile ningeomba ni amani katika election inayokuja, na atakayoshindwa akubali tu.
Nakubali. Nasikia umezungumzia kuhusiana na debate eti pia wewe.
Debate nilikuwa nasikia Raila hataki kuja, akikataa tajua hana ajenda katika wananchi wa Kenya.
Na hapa hali ikoje? Unaona kila mtu alivyouza sera zake.
Hali ni nzuri, swali kila kitu. Kila kitu iko sawa.
Kwa hivyo tarehe 9 tunajua mbivu na mbichi.
Mbivu na mbichi, atakayoshindwa akubali, ainue mkono.
Ni ule wakati injury time wanasema, wakati muda majeruhi, zikiwa zimesalia siku 14 chini ya wiki mbili, tutatambua mbivu na mbichi katika uchaguzi mkuu hapa Kenya. Je, itakuwa ni William Ruto ama itakuwa ni Raila Amolo Odinga? Watu wametoa maoni yao pia kuhusiana na IEBC na imani yao na vile ambavyo wanataka wawe na msimamo haswa katika utaratibu ambao huu unatakiwa makini sana mpaka katika wakati wa uchaguzi. Mimi naitwa Ahmed Bahajj. Kumbuka wakati wa saa 12 na dakika 45 tutaenda katika sehemu nyingine pia tuchukue maoni mengine. Kwa hivyo hii mshike mshike tutaendelea kufunika, tutaendelea kufunua mpaka mwisho wa siku ya leo. Alafu kura saa 1 na dakika 45. Kwa hivyo naregesha kwake studio kwa Ali Manzu kutoka hapa Polani, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa.